السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tukiendelea na semina yetu baada ya kipindi cha kwanza cha Usulu Sunna lilHumaid ambacho chazungumzia msingi miongoni mwa misingi ya dini hii ya Uislamu, ambayo siku ya Kiyama mtu hatopewa udhur kuitoijua isipokuwa yule ambaye hakufikiwa na ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kila yeyote aliyekuwa Muislamu inamwajibikia kusoma dini yake, hasa hasa itikad, kwa sababu kukaa hali hii yaweza kupelekea kuwa ni kafir, ukawa umepuuza au some dini ya Allah, wala ya'mal bihi, wala mtu haifanyi kazi. Basi maulama wanasema huyu anakuwa na kufru al-i'rad, yani mtu hasomi dini ya Allah wala haabudu, yupo huyu anakuwa na kufru i'rad. Nakuta anaitwa Ali, anaitwa Musa, lakini hajishughulishi jambo lolote la kuweza kuisoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Huu unakuwa ni hatari ya Muislamu kutosoma dini yake, inaweza ikampelekea kuingia katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Mbele yetu tuna kitabu kinachoitwa Alqaulu Almudabbaj, Alqaulu Almudabbaj bidhikri wasaya fi lmanhaj, ambayo ni kitabu cha Sheikh Fadilatu Sheikh Al-Allama Ubaid ibn Abdullah ibn Suleimani Al-Jabiri, na huu ulikuwa ni mojawapo katika muhadhara aliyeutoa Sheikh. Baadhi ya tulab, baadhi ya wanafunzi walisimama kufanyia tafrigh, yani kuutoa katika njia ya sauti, kuiandika maandishi. Nadhani tutaingia moja kwa moja kwenye kitabu. Sheikh ameanza na mukaddima, mukaddima maarufu, muqaddimatul haja, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Unaitwa muqaddimatul haja ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiutoa mara kwa mara katika mazungumzo yake, kwa sababu umekusanya mambo mengi katika upande wa dini ya Uislamu, masala ya kiakida na masala ya kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukemea vinyume vyake. Mukadima huu umekusanya kukemea shirki na pia umekusanya katika kukemea bid'a, wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. Shari ya mambo ni yale yenye kuzuka katika dini, na kila kinye kuzuka katika dini basi ni bid'a, ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu wa kulla dhalalatin fi nar, na kila upotevu utakuwa ni wenye kuingia ndani ya moto. Kisha Sheikh akasema thumma amma ba'd, na hapa ndo darasa letu la kusudiwa kuanzia hapo. Kisha Sheikh akasema thumma amma ba'du, kisha ama baada ya muqaddima, faya ma'shara as-sami'in was-sami'ati i'lamu anna Allah ta'ala yabtali bin-ni'ami liyadhhara shukra ash-shakirin alladhina arafu fiha haqqa Allahi wa haqqa ibadihi wa a'taw kulla dhi haqqin haqqahu. Kikomo hapo. Anasema faya ma'shara as-sami'ina was-sami'at, enyi mkusanyiko, kongamano, makumi ya wanaosikiliza wa kiume, wasami'at, na wasikilizaji wa kike, yani as-sami'in wale wanaosikiliza wanaume, wasami'at na wanaosikilizaji wanawake. Akasema i'lamu, tambueni, i'lamu, tambueni, anna Allah ta'ala, hakika Allah mtukufu, yabtali bin-ni'ami, anatahini, anatoa mtihani kwa neema. Allah huwatahini watu kwa neema. Yabtali bin-ni'ami, hutoa mtihani kwa neema. Lengo lake ni nini? Liyadhhara shukra shakirin, ili pate kudhihiri kushukuru kwa wale wenye kushukuru, ili pate kudhihiri kushukuru kwa wale wenye kushukuru. Allah anaweza kuwatahini watu kulingana na neema. Mtihani sio maskini peke yake, bali Allah tabarak wa taala awatahini watu kwa neema ambazo amewapa. Na neema sio mali peke yake, bali neema yaweza kuwa ni afya, mali. Neema inawezekana ikawa ni dini, neema inawezekana ikawa ni kufuata sunna, neema inaweza ikawa kufuata dawa salafia. Yote hii ni neema. Allah huweza kukupa mtihani kwa neema ambayo amekupatia wewe. Allah aweza kukupa mtihani kwa afya. Allah aweza kukupa mtihani kwa mume mwema au mke mwema. Lakini lengo ni nini? Liyadhhara shukra shakirin, ili ipate kudhihiri na kuwa wazi shukurani na kushukuru kwa wale wenye kushukuru. Alladhina arafu fiha haqqa Allah, wale ambao wametambua katika hiyo neema za Allah, wameitambua haki ya Allah, Wa haqqa ibadihi, wakatambua haki ya waja wake Allah. Umeelewana? Zile neema ambazo umepewa na Allah, tambua kwamba kuna haki ya Allah na haki ya waja. Tunaposoma dini ya Allah namna kama hii, tambua hapa kuna haki ya Allah, nayo uende kuyafanyia kazi. Wa haki ibadihi, na haki ya waja wake Allah uende uifikishe kwa ndugu zako wa karibu. Wa a'tau kulla dhi haqqin haqqahu, na wakampa kila mwenye haki haki yake. Hakuna kudhulumu, kila mmoja mwenye haki yake anapewa haki yake, ili apate Allah kuwaona wale wenye kushukuru, wale ambao wanafahamu katika zile neema ambazo Allah amewapa, wanafahamu haki ya Allah na haki ya waja wake. Wa a'tau kulla dhi haqqin haqqahu, kisha wanampa kila mwenye haki haki yake. Kama ambavyo Allah annahu yabtali bidhiddiha, Allah anatahini, anawapa mtihani watu kwa kinyume chake. Sawa, Allah awapa mtihani watu kwa sababu ya neema na pia kinyume chake. Allah tabarak wa taala yabtali bididdiha, Allah anatoa mtihani kinyume chake. Minal masaibi, katika misiba, matatizo, walfitani fi ddin, na fitna katika dini. Allah aweza kutaini, na hakuna mtihani uliokuwa mkubwa kama mtihani wa dini. Hakuna mtihani mkubwa kama mtihani wa dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba katika dua zake kwamba Allah tabarak wa taala amkinge na fitna katika dini. Muombe Allah kila siku asikupe fitna na mtihani katika dini. Hakuna mtihani mkubwa kama mtihani katika upande wa dini. Kwa yabtali bidhiddiha min almasaibi walfitan fi ddin, Allah hutaini kinyume chake katika misiba na matatizo na fitna katika dini. Wal'irdhi, na heshima. Allah anaweza akakutaini kwa heshima yako uliyokuwa nayo, ukaacha kupambania dini ukaanza kupambania heshima yako. Kuna watu watahiniwa na mitihani kama hiyo. Yani Allah anakupa heshima kubwa na nafasi kubwa. Huo ni mtihani, sio kwamba amekuneemesha peke yake, ni neema, lakini pia ni mtihani pale pale. Waweza kama we ni dai ukapewa mtihani wa heshima, ukaheshimiwa mpaka ikafikia hali imekuwa ni jambo la fitna kwako wewe. Mtu asiyekuheshimu basi utamfanyia uadui mpaka basi. Huo ni mtihani mkubwa sana. Kisha wanafsi walmal, na pia mtihani wa nafsi, kufiwa, walmali, na mali. Lakini yote haya lengo lake nini? Allah anakupa mitihani hii, misiba, fitna katika dini, heshima, misiba katika heshima, mtihani katika nafsi, mtihani katika mali. Lengo liyadhhara sabra sabirin au sabru sabirin, liyadhhara sabru sabirin, ili ipate kudhihiri subira ya wale wenye kufanya subira, ili ipate kudhihiri subira ya wale wenye kufanya subira. Alladhina alimu, wale ambao alimu wastaqarra fi qulubihim, wale ambao walijua, wamejua, alimu wastaqarra fi qulubihim, na imethibiti, imetia makazi katika nyoyo zao, anna Allah subhanahu wa ta'ala, wakiamini na kujua na kuthibiti katika nafsi zao ya kwamba Allah aliyetukuka, lahu alhikmatu albaligha, Allah ana hikma kubwa, Walmashi'atu nafidha, na ana matashi yenye kupita. Walhujjatu damigha, na pia Allah ana hoja zenye kukata. Walhujjatu ad-damigha, na Allah ana hoja zenye kukata au hoja zenye manfaa. Hujjatul qati'a ad-damigha kwa maana al-qati'a au an-nafi'a. Kwa hiyo Allah kukutaini hayo yote, wakatambua wale ambao imethibiti katika nafsi zao kwamba Allah kuwapa hii mitihani ana hikma baligha kubwa. Walmashi'atu nafidha, na pia Allah ana matashi yenye kupita. Akifaa akitaka jambo, idha arada amra, Allah anapolitaka jambo, fayakulu lahu, analiambia jambo hilo kun fayakun, akiliambia liwe linakuwa. Allah amekadiria kwamba wewe upate mtihani, utakupata kwa sababu matashi yake ni kupita. Walhujjatu damigha, na ana hoja zenye kukata. Fasabaru, watu waliopewa mitihani wakafanya subira. Fasabaru, wakafanya subira. Wahtasabu kullama yusibuhum, wakataraji malipo. Kullama yusibuhum, kila chenye kuwapata. Minal masaibi inda Allah, katika misiba wakataraji malipo inda Allah, kwa Allah tabaraka wa taala. Wahtasabu kullama yusibuhum minal masaibi inda Allah, wakataraji malipo kila chenye kuwapata katika misiba inda Allahi, kwa Allah tabaraka wa taala. Fi dhalikum al-ajr, na katika jambo hilo kuna ujira. Katika jambo hilo la kufanya subira kuna nini? Kuna ujira. Wa ila hadha al-ishara biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na hili kuna ishara ya kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ajaban limu'min, ajabu iliyoje kwa muumini. Ajaban li amri, ajabu iliyoje ya jambo la muumini. Ajaban li amri almu'min, ajabu iliyoje ya jambo la muumini. Inna amrahu kullahu khairun, hakika jambo lake yeye lote ni khairi. Mambo yake yote yeye ni nini? Waweza kusema jambo lake au mambo yake yote ni khairi. Inna amrahu, hakika mambo yake, kullahu, yote, khairun, ni khairi. Walaysa dhalika li ahadin, na hilo sio kwa yeyote, haliwi kwa yeyote yule, illa limu'min, isipokuwa kwa muumini pekee. Akataja sifa zake, in asabatuhu sarra, inapompata yeye yenye kufurahisha. In asabathu, yakimpata yeye muumini, sarra, yenye kufurahisha, shakara, basi umshukuru Allah tabaraka wa taala. Fakana khairan lahu, inakuwa hiyo ni khairi kwake yeye. Wa in asabathu dharra'u, na anapopatwa yeye madhara, yanapompata yeye madhara, sabara, basi ufanye subira. Fakana khairan lahu, basi huwa ni khairi kwake yeye. Na hapa tupata faida ya kwamba muumini anapopata mambo mazuri ufanye nini? Mshukuru Allah tabaraka wa taala. Na anapopata mambo yenye kuchukiza na madhara, basi umshukuru au ufanye subira. Ufanye nini? Subira, kama ambavyo Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, kama sijasahau, alimuuliza shekhe wake Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba katika maana ya maneno yake ya kwamba kati ya tajiri, yani Allah tabarak wa taala amejalia mtihani kwa matajiri Na amejalia mtihani kwa nani? Kwa maskini. Akiwa anajibu majibu yake akasema ibada ya tajiri yeye ni kushukuru, na ibada kwa maskini ni sabr, ni kufanya sabr, ndio ibada yao. Kati yao wawili nani aliyekuwa bora? Akasema wote wote ni bora. Nani ni bora nani kati yao wawili? Huyu akifanya subira katika umaskini wake, basi hiyo ni ibada kwake yeye, ni bora. Na tajiri akishukuru mali alizompa Allah tabarak wa taala, basi ni mtu bora. Kati hawa wawili nani bora zaidi katika hawa? Sheikhul Islam akasema atqahuma lillah, mcha Mungu zaidi kwa Allah tabarak wa taala. Yani yule ambaye ni mcha Mungu sana kwa Allah tabarak wa taala, huyu ndo mbora zaidi mbele ya Allah. Ama tajiri kama sio anatoa lakini sio mcha Mungu, hawa Mungu. Yani